Mambo vipi, nimerudi tena kwa mpango mzima kabisa ni kuelezea matokeo ya jana ya sport. Kama kawa ndio unajua hapa ndo nyumbani, majamvi viwanjani ndo kila kitu. Shaona bana, jana kulikuwa na mechi tatu muhimu kule England ambazo zilikuwa zinapigwa. Bournemouth ilikuwa inapiga na Tottenham ambao walitoka 0-0. Everton walikuwa wanacheza na Southampton ambao walitoka 1-1. Alafu timu nzima kabisa ya Aston Villa ilikuwa inapiga na Manchester United ambao walikarangwa mabao 3-0. Ushaona bana. So ilikuwa ni mechi ngumu manake Manchester walikuwa na fight ya kuendelea msururu wao wa matokeo mazuri. Ushaona bana, ambapo walifunga timu ya Aston Villa mabao 3-0. Na Aston Villa ilikuwa inang'ang'ania kubaki kwa ligi, manake tunajua Aston Villa iko nambari ya 19 kule kutoka chini. Ushaona bana. So wanang'ang'ania kutoka kwa ligi, lakini wanakona kama mechi nne ambazo bado zimebakia wanaweza kujiokoa. Hizo mechi nne ni kama pointi 12, ukiangalia wako na pointi 27. So kama watajitahidi kwa hizo mechi ambazo zimebaki, huenda basi wakaibuka na kitu na wabakie kwenye ligi. Tukiangalia sana saizi klabu zinapigania kubaki kwa ligi na zingine zinapigania kuingia kwa ile Champions League. So ni unapata mechi ni ngumu sana, yani watu wanajituma kwa ile, yani mtu anajituma zaidi ya vile wanastahili wacheze. So ni mpango mzima, mechi karibu zinaisha, tuone season ikianza tena, mpango mzima wa sports. Yeah, manake ukiangalia Manchester imekuwa ikiwaka moto, so sijui kama ikienda hivyo na ule msimu ujao kama watakuwa wakitamba hivyo, manake tumeona wanatisha sasa. Ile timu ni kama ni timu imejipanga kuchukua ligi, ushaona bana. Manake wanatisha vibaya sana, hawapigi watu zaidi ya chini ya magoli 3. Wanapiga watu magoli 3 kwenda na juu, ushaona bana. Na ukiangalia ile striking force yao ni kama imekuwa na nguvu tangu ule kijana Fernandes Bruno akuje. So ni mpango mzima, tutaona venye vile timu zinajipanga na venye wanamalizia huu msimu, alafu tuone msimu ujao venye mambo itakuwa. Manake cha msingi saa hizi venye unacheza saa hizi ndio itadetermine next season venye utakuwa, ushaona bana. So jana ni hizo game tatu tu ndo zilichezwa. Manchester ilicheza baina ya Aston Villa ambapo waliwakaranga Aston Villa wakiwa nyumbani magoli 3-0. Na huku timu ya Everton ikiwa nyumbani walitoka sare kwa sare. Walitoka 1-1 wakiwa na timu ya Southampton. So Tottenham na Bournemouth ikiwa nyumbani walitoka 0-0 na timu ya Tottenham ya Jose Mourinho ndio tunazungumzia. Na tukiangalia Jose Mourinho juzi alishinda, jana akadraw. So bado tutaangalia bado anapewa muda ama ndo vipi a rebuild ile timu anayeitaka yeye mwenyewe. Manake tunajua Jose ni mtu akipewa ile support ya kununua ma players anaotaka, ni mtu ambaye anaweza badilisha timu na akachukua ligi, lakini huwa akichukua ligi mara mingi huwa anaboronga na pia anaacha ile klabu na kuishia, ushaona bana. So cha msingi hapa ni tuangalie venye timu zitakuwa zikimalizia hizi game zimebaki 4, ni wagani watasurvive kubakia pale 4 bora, ile top 4, ushaona bana. Manake Chelsea na Leicester bado wanafightia zile nafasi. Manchester pia naye anapigania kuzama ndani, Anapigania kuzama ndani kwa mpigo, manake tunaona kila game yeye yuashinda, kila game yuashinda. So ndio tusubirie mpaka siku ya mwisho tuone mambo itakuwa vipi, nani atakibaki na nani atakuwa akiondoka mpangoni, ushaona bana. Hapa ni majambi viwanjani, mimi sina la budi ama kusema chochote. Mimi nakunja mkeka wangu nikiweka poa, tukutane muda ujao wa mikeka viwanjani, ushaona bana. Mimi sina la budi wala nini, na kuaga nikisema usibadilisha hapo. Na cha msingi utu support bana, support yako pia ni kitu msingi sana. Ukisubscribe pale na ushare video zetu zo zitaenda levels, na pia tunataka wale subscribers, ushaona bana. So mpango mzima nitakuwa nikikuletea matokeo kila siku game zikipigwa, na pia kama unataka kujua zile transfer rumors, very soon nitakuwa na washikaji wangu, tunajua Waza na Bishop na mtu mzima kabisa, yani ZH mwenyewe watakuwa mpangoni. Maybe next week tutakuwa tukizungumzia masuala ya transfer na venye club zimejipanga. So mpangoni mimi sina la budi wala kusema nini. Tukutane baadaye.